Sana muda kweli kweli, mtatusamee ndugu zetu wa Makambako, lakini kwa upekee sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Taifa, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, tungependa watu wengi waseme, lakini muda hautoshi. Itoshe kwa wachache, lakini kwa umaalum sana uniruhusu basi nimkaribishe rafiki yetu ambaye ni kiongozi wa chama cha wenzetu. Sisi hatuna ugomvi jamani, Chauma hakijawahi kuwa na ugomvi wa chama na chama chochote. Sisi tunajua tuko kwa ajili ya kupambana kuiondoa CCM madarakani. Kwa leo tumetembelewa na katibu mwenezi wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa. Nikupe dakika 2 zinakutosha kabisa. Kwa umaalumu huo basi wasalimie watu wa Makambako, lakini pia viongozi wa kitaifa wako hapo.
Makambako mpo? Semeni mpo, kwa sababu Makambako ni katikati ya mji, kuna wajanja wengi. Makambako mpo? Tutapanda gari lolote lililosimama, wakati huo lililoharibika tunalipeleka garage. Mafundi garage waendelee kupambana na gari, likipona litatukuta tumetangulia. Sikilizeni watu wa Makambako, tunahitaji wawakilishi bungeni, tunahitaji wawakilishi halmashauri. Tunapataje wawakilishi hao? Tunahitaji mpiga kura ya ukombozi. Tunahitaji mpiga kura ya ukombozi kama ambavyo jina lenyewe linajieleza. Mimi leo hii ni mgeni maalum kwenye mkutano huu. Sikiliza nikwambie, duniani kote tunahitaji watu wa kutusemea. Poleni sana watu wa Makambako, toka nchi imeumbwa mmetawaliwa na chama kimoja. Tunatarajia Makambako ndio muwe mfano kwenye nchi hii, kutuletea viongozi wa upinzani wakasumbua kwenye baraza la madiwani, wakasumbua bungeni. Sikilizeni, tunahitaji wabunge watakaosema tunahitaji mafuta ya pikipiki yapungue. Tunahitaji wabunge watakaosema tunahitaji mifuko ya simenti ipungue ili vijana wote mjenge. Tunahitaji wabunge watakaosema tunahitaji bati zipunguzwe kodi ili watu wajenge. Watu wanaishi kwenye nyumba za kupanga sio kwa kupenda. Mambo ni magumu, kodi zimeongezwa kwenye vifaa vya ujenzi na kila kitu. Lakini pia kuna utapeli unaendelea unaofanyika na Chama cha Mapinduzi. Waliotangazia mikopo ya halmashauri toka mwaka jana, mnahangaika kutengeneza vikundi ili muweze kupata mikopo ya halmashauri. Juzi wamewadanganya kwamba watawapa mwezi wa 9. Wanatumia fedha zenu za kodi zenu kuwalaghai. Waumivu wa mikopo ya halmashauri wako hapa, msijifiche. Najua mmejisajili kwenye vikundi na hamjapata hela. Mi mwongo mkweli? Poleni sana, hizo zote.